Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amesema kwa jijini Dodoma kuwa serikali imesema mwishoni mwa mwezi Januari itafunga mtambo mpya wa kuzalisha vitambulisho vya taifa ambapo jumla ya watu milioni 18 na laki 5 ambao washatambuliwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Vitambulisho vyao vitazalishwa ambapo kwa muda wa saa moja vitazalishwa vitambulisho 9,000.
NIDA wameweza kuwatambua watu milioni 18 na laki 5 wametambuliwa, na kati ya hao ni milioni 6 na laki 3 ndio wamekwisha pata vitambulisho. Kwa hiyo kuna watu milioni 12 na laki 2 bado wanasubiri kupatiwa vitambulisho, na spidi ya mashine hii ya zamani inayotoa vitambulisho 2000 kwa siku kwa kweli haiwezi kutusaidia. Ndiyo maana serikali ikaja na utaratibu wa kupata mashine mpya. Mashine mpya zimefikia hatua nzuri. Tunakusudia kwamba mwisho wa mwezi huu wa 10 na wa kwanza tutaanza kuchapisha vitambulisho sasa vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu mashine ile ina uwezo wa kutoa vitambulisho 9,000 kwa saa. Kwa hiyo na tutafanya kazi masaa 8 mchana na masaa 8 usiku. Kwa hiyo tutapata masaa 16. Kwa mashine mpya peke yake tutaweza kuzalisha vitambulisho 144,000 kwa siku. Kwa hiyo vitambulisho 144,000 kwa siku itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba hawa milioni 12 na laki 2 wanapata vitambulisho ndani ya mwaka huu wa 2021. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndiyo taarifa, na tunahakika kwamba tunataka kuhakikishia wananchi kwamba tutajitahidi sana tuweze kumiti hiyo deadline, kwa sababu kazi kubwa huwa ni kuwatambua. Ukishawatambua, kuchonga vitambulisho ni kazi ya mwisho ambayo si kubwa, lakini mchakato wa utambuzi ndio mchakato mrefu sana, na kazi hiyo imefanyika sana. Milioni 18 kuwa wametambuliwa 0.5 ni watu wengi sana. Na niseme tu kwamba target yetu kwa idadi yetu Tanzania tuko kama milioni zaidi ya milioni 60, na kwa Tanzania bara tunafika kama milioni labda 55. Sasa kama hivyo ndivyo target, baada ya kuangalia ile takwimu zetu, wenye sifa ya kuweza kupata vitambulisho ambao ni wenye umri wa miaka 18 kwenda juu, target yetu ilikuwa kutoa vitambulisho kwa watu 25 milioni kwanza. Sasa ndio hiyo tunacheza nayo kwa sasa, tuna 18.5. Tunaamini kwamba tutaendeleza utambuzi mwingine utaendelea, lakini ndani ya muda wa mwaka huu tunataka tuhakikishe kwamba hii backlog ya wao waliotambuliwa milioni 12 na laki 2 wote wanapata vitambulisho.